Kupigiwa debe kote kote. Ni lugha ya pekee barani Afrika kuwa na siku yake rasmi katika maadhimisho ya siku za Umoja wa Mataifa. Nazungumzia tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka, wenyewe wanaita 7/7 ile ya kusherehekea lugha ya Kiswahili. Na katika ulingo huu kipindi cha Shujaa wa Wiki leo kinamtembelea shujaa wa Kiswahili. Namzungumzia Ustadh Guru Wallah Bin Wallah, mwandishi mtajika, waliosoma Kiswahili Mufti wanamfahamu, vitabu vingi vinginevyo tu vipo, hadithi zile fupi kaziandika nyingi. Na kando na hilo, mtazamaji, amechangia katika uboreshaji wa lugha ya Kiswahili, kamusi ile ya karne 21 pamoja na michango mingi tu mingineyo. Sasa hii leo nimemtembelea katika makazi yake, na vile vile ni makazi ambayo pana eneo la burudani pamoja na miundombinu mbalimbali, eneo hili la Ngong Matasia katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini, nje tu kidogo ya jiji la Nairobi, kuzungumza naye Wallah Bin Wallah kuhusiana na safari yake, Kiswahili kinaelekea wapi, kesho ikoje. Bila shaka ni shujaa ambaye anastahili kutuzwa, kuvishwa koja lile. Kwa hivyo tutakuwa tunafahamu iwapo ametuzwa hapa nchini Kenya kwa mfano. Mtazamaji, karibu, kipindi ni Shujaa wa Wiki. Mie ni Dalmas Sakali, karibu tuandamane. Bahati iliyoje mtazamaji, Shujaa wa Wiki ndicho kipindi ambacho nakienzi na nasema asante sana kuendelea kutazama KTN News. Na nimebahatika kweli kuzungumza na Ustadh Guru Wallah Bin Wallah. Sasa huyu mkwasi kweli wa lugha ya Kiswahili. Unapozungumzia lugha ya Kiswahili, shujaa ambaye atasalia kuwa shujaa kutokana na mchango wake wa kutajika, na wanavyosema siku zote, chanda chema basi unajua cha kufanya, sio visha pete. Na Guru, na bahati sana kuzungumza nawe hii leo katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki, na bila shaka wewe ndiwe shujaa wa wiki, na sio wa wiki tu, wewe ni shujaa wa mwaka, miongo, karne, miaka na mikaka. Tarehe 7 mwezi wa 7 ndo basi Umoja wa Mataifa kupitia kwa shirika lile la sayansi na masuala ya utamaduni, kama sijakosea, UNESCO, sio?
Naam.
Aha. Liliweza kutambua lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kwanza kabisa ya Afrika kupewa siku yake kuadhimishwa kote ulimwenguni. Hivi unahisi kwamba Kiswahili kilistahili heshima hii? Au unahisi kwamba hatua ambazo zimepigwa katika kuimarisha uzungumzaji na kupanua wigo wa lugha ya Kiswahili barani Afrika na kote ulimwenguni labda unatosha kuweza kufikisha Kiswahili katika hadhi hii?
Katika dunia tunayoishi, kila mtu ana heshima zake, ana hadhi zake. Na hivi vitu tunapoita heshima na hadhi, visipotambulika havionekani kama ni heshima tena. Lakini vikitambulika, atokee mtu yeyote atambue, alafu akuweke katika kiwango cha kuonyesha kwamba nafurahia heshima na hadhi yako, ni jambo la kufurahisha kusema kweli. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu, baada ya tangazo hilo nilifurahi sana. Baada ya kufurahi, nikaangalia walimwengu wengine walivyopokea wazo hili. Pia nikaona ulimwengu mzima ulichangamkia vizuri na bado wanachangamkia na wanafurahia sana. Kwa kifupi,
Hivi tunapozungumzia wewe kuwa shujaa, na wewe ni shujaa kweli, unahisi kwamba mchango wako katika lugha ya Kiswahili unatosha kwa wewe kutambuliwa unavyotambuliwa kuwa shujaa katika masuala haya ya lugha ya Kiswahili?
wakati unapotoa mchango, changa, changisha, alafu endelea. Kama bado una kitu cha kutoa mchango, toa tu. Lakini ukitoa mchango na unataka kufuatilia ujue kwamba ni wangapi na akina nani wanaofurahia mchango wangu, utafikia hata siku moja utaambia nirudishieni mchango yangu, kwa sababu nimeona fulani hajafurahia, fulani amefurahia. Lakini ninavyojua ni kwamba, nikijibu kwa namna nyingine, mchango wangu kwa wale waliopokea vizuri kwa nia njema wamefaidika. Na baada ya kufaidika na kuhakikisha kwamba wamepata namna ya kukielewa Kiswahili na kujijengea Kiswahili, sasa wanatumia huo mchango katika kuishi.
Labda hiyo ndiyo fahari kwangu, kwamba nilichanga Kiswahili, nilitoa Kiswahili, waliopokea wakatumia, wengine wakawa walimu, wengine pia wakaandikia vitabu, wengine wakawa watangazaji. Kwa hivyo nafurahi sana. Na wale wachache ambao hawakufurahia, ambao wananungunika na walinungunika, hao ni rafiki zangu zaidi.
Tuzungumzie usuli wako. Hivi Guru Ustadh Wallah Bin Wallah, labda umezaliwa wapi, umelelewa wapi, umesomea wapi, labda kimukhtasari?
Nimezaliwa Kenya katika mkoa wa Nyanza. Nimelelewa Kenya katika mkoa wa Nyanza. Sasa hivi ninaishi Nairobi katika mkoa wa Bonde la Ufa. Zamani ilikuwa ni wilaya ya Kajiado, sasa hivi ni Kajiado Kaskazini. Kwa hivyo ni Mkenya kindakindaki. Kama kuna dhana au kuna wazo kwamba si Mkenya, ni bora zaidi, kwa sababu kama mgeni kutoka nchi nyingine anaweza kuja katika nchi nyingine na akajenga hiyo nchi na akaisaidia, basi huyo ni bora zaidi kuliko hata mwananchi ambaye amezaliwa katika nchi yake na hakuna kitu alichotendea nchi. Haya ni maneno yaliwahi kusemwa na mmoja kati ya marais wa Marekani. Ndugu mtangazaji, mdogo wangu Dalmas, kwanza nakushukuru kwa kuniita shujaa. Ushujaa maana yake nini? Na shujaa ni nani? Shujaa ni mkombozi. Shujaa ni mtu ambaye amefanya mambo mazito yanayofikiriwa na kutarajiwa kwamba wengine hawawezi. Ushujaa wa zamani hata ulikuwa unajaribu kupimwa kwa kutumia kigezo cha kumshambulia simba, kumuua simba, vitu kama hivyo. Ama shujaa ambaye angeweza kutoka na silaha zake akaenda akashambulia maadui ambao walikuwa tishio katika jamii. Na watu wenye hekima, bahati mbaya mimi sina hekima, lakini wale wenye hekima wanakuambia huwezi kujivunia kitendo chochote au jambo lolote ambalo linaweza likafanywa na kila mtu. Nimemdokezea mdogo wangu Otieno nilipomwambia sasa, kutoka Nyanza kwa watu ambao hudhaniwa kwamba hawapendi Kiswahili, hawazungumzi Kiswahili kizuri, na mimi nikawa napenda Kiswahili na ninazungumza Kiswahili kizuri, ushujaa wangu umekamilika.
Umetaja Nyanza, baadhi ya watu wanajua kwamba Nyanza na Kiswahili kidogo kuna kauli ambayo imetajwa mara si moja kwamba Kiswahili si kidomo chetu, kwa wale ndugu zetu ambao wamezaliwa katika eneo la Nyanza.
Naam. Wanasema hivyo mpaka leo, kesho na kesho kutwa.
Hivi mbona ukawa tofauti?
Ukijua kitu ambacho watu wengine hawakijui kwa sababu kina ugumu, kina matatizo, basi wewe ndiye bora zaidi. Lakini ukijua kitu ambacho kila mtu anakijua, kila mtu anajivunia, kila mtu anakisema, sasa una nini cha ajabu? Una nini cha mno? Hata katika upishi. Wewe kama unajua kupika chakula ambacho kila mtu anaweza kupika, hata mtoto mdogo anaweza kupika, alafu unaleta mezani, unawaletea wageni, nimepika vizuri sana, karibuni. Hata mgeni anashangaa, hiki chakula cha aina hii amepika vizuri cha nini? Kwa hivyo mimi nilipogundua kwamba Kiswahili kinapuzwa, si kigumu. Kuna watu walifikiri Kiswahili kitampeleka wapi. Mimi nikawa kigezo, kielelezo na mfano wa kwamba nitajifunza kitu kisichopendwa ama kisichoshughulikiwa na watu wengi, alafu lile swali wanalosema Kiswahili kitanipeleka wapi, watajijibu wenyewe.
Naam, tuzungumzie uandishi wa Kiswahili Mufti, vitabu ambavyo mimi nimevisoma, wengine wengi wamevisoma. Hivi unaweza ukasema kwamba ule mwito wa kuamua sasa nataka kuandika, ule mwito ulianzaje, ukaje ukawa kwamba sasa Kiswahili Mufti ndio hicho, wanafunzi ndio hawa wananufaika, kwamba Wallah Bin Wallah ametuletea vitabu vizuri kweli. Hivi ndoto hii ilianzaje?
Mimi hakuna siku hata moja nilipochukua kalamu na karatasi nikasema sasa mimi Ninataka kuandika vitabu vichapishwe. Na hilo ndilo kosa kubwa linalofanywa na waandishi pamoja na vijana wetu, na ni siri ambayo nimeiweka siri sirini bila watu kujua. Hakuna siku hata moja ambapo nilishika kalamu nikasema baada ya kuwa na Kiswahili kingi kichwani, sasa niandike vitabu vitumike. La, hakuna. Moja hilo. Pili, hakuna hata siku moja ambapo mimi niliwahi kuandika mswada nikapeleka kwa wachapishaji kuambia kwamba jamani, naomba nasihi muniandikie kitabu changu. Hakuna hata siku moja. Na bahati nzuri wewe ndiye mtu wa kwanza umeniuliza swali hili ili watu wajue, waone kwamba kama Wallah aliandika, ngoja na mimi niandike nikachapishiwe. Umewasaidia sana. Nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka mingi. Nimefundisha katika shule ya sekondari Raval Secondary School Nairobi, shule ya kwanza hiyo. Ilikuwa shule ya Wahindi. Kutoka hapo nikaajiriwa na TSC, nikaenda Misiani Girls Secondary School Kangundo, wilaya ya Machakos. Nikachukuliwa na Mheshimiwa Saitoti pamoja na mzee wetu Moi, wakanipeleka Moi Senior Girls Kajiado. Hatimaye wakaona huyu kiwango chake ni kikubwa mno cha kufundisha Kiswahili, tumpeleke kwenye shule ambayo ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Mwalimu mmoja peke yake aende akafundisha hao. Tena nikapelekwa sasa huko huko Nyanza, nikapelekwa Mbita High School. Hawa akina Kajwang' wote nimewafundisha kuanzia kidato cha kwanza mpaka wakamaliza, ili niende nikainue kiwango cha Kiswahili. Nilipoacha kuajiriwa na tume ya kuajiri walimu, nikaamua kwamba nirudi Nairobi, ndio nikaingia Makini School, shule maarufu sana, shule ya watu wenye navyo. Baada ya hapo nilipokuja tu Makini mwaka 1994, mabwana wawili, Simon Sossion ambaye ndiye mkurugenzi wa Spotlight, wachapishaji wa vitabu, na bwana mmoja alikuwa anaitwa Bwana Muli ambaye alikuwa mkurugenzi mwenza katika shirika la Longhorn. Wakaja wakaniambia, bwana, kote ulikofundisha wanafunzi wanapita vizuri sana. Sasa tumefikia mahali ambapo tunahitaji mwalimu bora wa Kiswahili, na huyo mwalimu ni wewe. Ulikuwa mbali, tusingeweza kukufikia. Unaweza kubali tukushirikishe katika kutuandikia vitabu tuchapishe, kwa sababu vitabu vina hitilafu hitilafu. Nikawaambia, mnahitaji niandike kitabu katika kiwango gani, kigezo gani? Sasa zile mbinu nilizokuwa nikitumia kuandika na makala niliyokuwa nikitumia na mada nilizokuwa nikitumia siku zote, ndio nikapangua pangua, nikapanga panga, nikapanga panga kwamba kiasi hiki niweke kwenye darasa hili, kiasi hiki niweke kwenye darasa hili, kiasi hiki niweke kwenye darasa hili. Nilipowapelekea wakasema, we, kazi mpya kabisa duniani. Nilianza na kitabu cha 4, Kiswahili Mufti cha 4, nikaandika mpaka cha 8.
Kuna baadhi ya watu hadi leo wanaamini kwamba Wallah Bin Wallah na Kiswahili chake, kwamba hiki ni Kiswahili cha Wallah Bin Wallah, kwamba unapopanda jukwani, unapoanza kuzungumza Kiswahili kikawa kizuri, ndo jambo zuri ni kwamba ni kizuri, inakuwa kwamba wanasema huyu ni, ushaelewa, huyu ni mwanafunzi wa Wallah Bin Wallah, Kiswahili cha Wallah Bin Wallah hiki.
Naam.
Wewe mwenyewe unakubali kwamba ndio una Kiswahili chako?
Kuna mwandishi mmoja anaitwa Shiv Khera, ameandika kitabu cha Kiingereza, kitabu kinachoitwa You Can Win. Katika kitabu cha Shiv Khera You Can Win, mnaweza kuja kuchokora chokora baadaye upate kitabu kizuri sana. Shiv Khera anakuambia winners don't do different things, they do things differently. Unaweza kufaulu, unaweza kufanikiwa sana, lakini ukitaka kufanikiwa usifanye mambo kama watu wengine. Fanya mambo yanayofanywa na watu wengine, lakini ufanye kwa namna tofauti. Na katika dunia ukishafanya mambo kwa namna tofauti, basi hayo mambo uliyofanya kwa namna tofauti Yanaitwa sasa ni mambo yako. Hata ninyi watangazaji, hakuna siku mtakuwa watangazaji bora mtakapoiga iga hivi mnavyo na mazoea ya kuiga iga, fulani anatangaza hivi, fulani anatangaza hivi. Lakini siku utakapobuni mbinu zako za utangazaji, mbinu zako za uhariri, mbinu zako za kupanga vipindi, utasikia watu wanasema huo ni mtindo wa fulani. Na huo mtindo wa fulani ndio kufaulu kwako, ndio mafanikio yako. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa akili na ubongo wa kufikiri kwamba nifanye nini kitakachonitoa, kitakachonitofautisha, kitakachonitenga kidogo na wengine. Kwa hivyo na mimi ninaamini kwamba kuna Kiswahili cha Wallah Bin Wallah kutokana na jinsi nilivyopangilia Kiswahili, hata jinsi ninavyopangilia Kiswahili, kama hivyo unavyonihoji. Umeniona nikitafuta maneno? Umesikia nikisema umesikia nikishangaa na kusangaa? Hamna, maneno yanakuja tu, nikiyaita yanaitika tu. Sasa huo ndio upekee na huo ndio uwala, na hilo ni jambo ambalo mtu yeyote aliye na nia ya kutaka kujiendeleza anaweza kuwa zaidi ya wala.
Kiswahili kinalipa?
Kiswahili kinalipa. Ndugu Dalmas, kwa taarifa yako, Wallah Bin Wallah ndiye mwandishi wa kwanza duniani. Wallah Bin Wallah ndiye mwandishi wa kwanza wa Kiswahili katika nchi ya Kenya. Je, hao wengine walioandika hawakulipwa? Walikuwa wanapewa karatasi au noti? Swala la kulipwa na kutolipwa hakuwezi kuleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Hata kule mnakofanya kazi, mshahara unaolipwa na wanaolipwa watu wengine hakuwezi kumletea mtu maendeleo ya aina yoyote. Kinacholeta maendeleo na mafanikio ni namna atakavyotumia ubongo wake na akili zake kuzitumia hizo hela. Kwa hivyo kilichonifanya nikafika nilikofika ni ubongo wa hekima na akili tambuzi zilizonitambulisha kwamba hizi hela ninazolipwa kutokana na vitabu vyangu nifanyie nini na nini, nini kitakachokuja kuonekana baadaye. Kwa hivyo Kiswahili kimenilipa na hekima imenichangia katika kujua nifanyie nini.
Kwa heshima kubwa naomba nikueleze kwamba unaonekana barobaro kweli, licha ya kwamba umri wako miaka 71.
Naam.
Tuzungumzie siri ni gani? Hivi siri gani? Kwa sababu wazee wetu, najua nawe utakubaliana nami, yawezekana kwamba wazee wengi umri wako wanaonekana kwamba labda wamekongoa kidogo, hali yao si nzuri, labda mikongojo ndo hiyo na kadhalika, lakini unaonekana bado una nguvu zako nyingi tu. Hivi siri gani?
Mwandishi mmoja anaitwa John Maxwell, wacha yule wa kwanza aliyemtaja, Shiv Gera, How the Successful People Think. John Maxwell anakuambia, if you want to go up, give up some other things. Hii ni siri ninawamegea pamoja na wasikilizaji na watazamaji. Katika dunia hii ukitaka kufaulu, ukitaka kufanikiwa, ukitaka ufike mbali, lazima upunguze baadhi ya mizigo fulani. Mimi katika maisha yangu nimesamehe vitu vingi sana. Nimepunguza mizigo sana. Sina mambo mengi. Hivi ulivyonikuta nyumbani kwangu, ukija utanikuta nyumbani kwangu asubuhi mpaka jioni nikishughulikia mambo yangu. Nimesamehe vitu vingi. Na hivi vitu nilivyovisamehe ni pamoja na vyakula. Mimi sili tu kwa sababu nina njaa. Ninakula kwa sababu ninakula nini? Nakumbuka chakula ni afya na chakula ni sumu. Ukila chakula bila kuchagua, bila kuchambua, utakuwa unapeleka na unaingiza sumu ndani ya tumbo. Na chochote kinachoingia tumboni kitaingia kwenye damu. Na ukishaathiri damu, umeathiri afya. Ninakufundisha bila malipo, ama kama una hela utanilipa kidogo. Sikatai. Kwa hivyo, kwa masuala ya kula huwa ninachagua sana.
Kesho ya Kiswahili ikoje wakati tunaelekea kuhitimisha kipindi hiki? Hivi unahisi kwamba Kiswahili mustakabali wake ukoje?
Ndugu Dalmas, Kiswahili ni chombo, na chombo ni kama mti. Mti hauendi ila kwa nyenzo. Kwa kuwa Kiswahili ni chombo, hakiwezi kusonga, hakiwezi kuwa, hakiwezi kwenda mbele bila kupelekwa mbele. Hivyo ndivyo siri ilivyo. Sasa Kiswahili kimekuwa sana, hata kwa muda wa miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, miaka 20 iliyopita, Kiswahili kimekuwa sana. Na waliokuza Kiswahili, waliofanya Kiswahili kikue ni wanadamu. Kwa hivyo sisi hawa wanadamu, kama bado tutajitolea, tutakubali kwamba tukuze Kiswahili, tutukuze Kiswahili, tuendeleze Kiswahili, tulee Kiswahili, Kiswahili kitakuwa. Tusipofanya hivyo sisi wanadamu, Kiswahili kitabaki pale pale. Kwa hivyo ukuaji wa Kiswahili hutegemea ari zetu, hamu zetu, kujitolea kwetu. Na hapo ndipo sasa kwenye ngoma ngumu. Katika maisha, mafanikio hutafutwa. Usingojee mafanikio ya kutafute. Mafanikio yapo duniani, yanapatikana duniani, lakini huwezi kufanikiwa bila kuyatafuta hayo mafanikio. Basi mafanikio hayaji kama ajali bila kutafutwa. Tafuta mafanikio, utayapata.
Guru Ustadh Wallah Bin Wallah, najua kwamba wewe ni bingwa, shujaa, sifa nyingi kweli umeweza kutunukiwa katika maeneo mbalimbali, hasa zaidi tunapozungumzia lugha ya Kiswahili. Una tuzo zozote labda hapa nchini Kenya, nchini Tanzania, Zanzibar au kwingineko kokote kule? Kuna tuzo ambazo wewe umepata kutokana na nafasi yako hii ya kuwa shujaa?
Sijawahi kutuzwa katika nchi ya Kenya, lakini nimetuzwa mara nyingi sana katika nchi za jirani.
Unasema hujawahi tuzwa hapa nchini Kenya?
Sijawahi kutuzwa, na sijuti, na silalamiki, na siudhiki. Na hata wewe ninakwambia, katika dunia hii usiogope kupuuzwa, usiogope kudharauliwa, usiogope kukejeliwa, usiogope kukataliwa. Usiogope. Mradi tu chochote unachofanya kwa nia njema na kwa roho safi, ufanye kwa manufaa ya wengine, wapenzi wa nchi yako, na kwa ajili ya roho yako na nafsi yako.
Najua hili swali huna jibu, lakini bado nitakuuliza
Nimetuzwa sana, nimetuzwa sana. Mwaka jana peke yake, mwaka jana peke yake nimetuzwa mara mbili. Nimetuzwa Dar es Salaam tarehe 7 mwezi wa 7 kwenye sherehe ya kwanza kwenye ukumbi wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na ndio nilikuwa mzungumzaji mkuu. Sasa mwaka jana pia kwenye sherehe za waandishi wa habari, sherehe zilizofanyika Zanzibar mwezi wa 12, nilituzwa Zanzibar. Kenya sijatuzwa.
kwa nini?
Jiulize wewe Mkenya, na waulize wa Kenya, na waulize wale wanaohusika, wanaotuza watu, wanatumia vigezo gani katika kutuza? Maana mimi sijafanya kazi nzuri ya Kiswahili ili nituzwe. Kilichonituza ni Kiswahili changu, wanafunzi, walimu, wasikilizaji na watazamaji kama ninyi. Asanteni kwa kunitazama na kunisikiliza. Kwangu ni tuzo tosha.
Sina njia nyingine ya kutamatisha kipindi hiki. Ameshamaliza Guru Ustadh, na ninakotoka anapozungumza mzee, sasa mimi nitazungumza kitu gani bwana? Mtazamaji, la ziada sina ila kusema shukran. Kipindi ni Shujaa wa Wiki. Mimi naitwa Dalmas Sakali, ndilo jina langu hilo. Amekuwa Ustadh Guru Wallah Bin Wallah, shujaa sio wangu tu, najua shujaa wako vile vile mtazamaji pale ulipo. Nitapata nafasi kuzungumza naye tena na tena. Sasa urafiki ndio umeanza bana. Mimi nina bahati kweli kuwa na rafiki ambaye ni guru. Bahati iliyoje. Sina la ziada. Shukran kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mhariri, mwelekezi, mpiga picha, rafiki yangu Victor Mulama ambaye ndiye mwongozaji wa kipindi kile cha Nuru ya Lugha upande ule wa pili kwenye Radio Maisha.
Na wote ambao wameweza kufaulisha safari hii na rafiki yangu Mabruki, sina la ziada. Shukran mtazamaji na kutakia wakati mwema. Kwa heri.